Aha, mambo ni moto kweli kweli. Bwana vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, tumelangu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na fresh, mambo na balabala kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo tutakuhusisha watu wawili. Tutaenda kumzungumzia hapa mtu mzima kutoka lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide ambaye ni Harmonize, na pia vile vile nitaenda kumzungumzia na baby mama wa zamani wa Harmonize ambaye ni Sala TZ. Bwana, hakikisha kwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo limetokea kati ya Sala TZ na Harmonize, na pia vile vile hakikisha unabonyeza nyekundu hapo ndipo subscribe ili upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina ni Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunakuhusisha watu wawili. Tunaenda kumzungumzia hapa Sala TZ na pia vile vile tunaenda kumzungumzia na Harmonize. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kwa sasa hivi Harmonize yupo nchini Marekani pale akiwa katika tour yake ile ya Harmonize World Tour, akiwa ameondoka hapa Tanzania siku ya tarehe 4 mwezi huu wa 9, na mpaka dakika hii ameshatembelea vitongoji kama vinne katika nchi ya Marekani. Ametembelea Ohio, pia vile vile ametembelea Texas, na juzi kati ametembelea Phoenix, na siku ya tarehe 23 hapo ametembelea katika mji ule wa Malaka katika nchi ya Marekani ambao ni Las Vegas, Nevada. Na show katika upande wake katika mikoa hiyo yote minne, show zilikuwa vizuri kweli kweli, lakini show zilikuwa vizuri sana sana katika mikoa miwili, ilikuwa katika mkoa ule wa Phoenix, Arizona, na pia vile vile katika na ule mji wa Las Vegas siku ya tarehe 23 Nevada. Mambo yalikuwa vizuri kweli kweli, na ambapo ndipo alipopata hela nyingi kweli kweli Harmonize huyu kutoka lebo ile ya Konde Boy, kutoka lebo ile ya Konde Gang. Sasa tunaonyesha wazi kwamba Harmonize amekuwa akitumbuiza vizuri kweli kweli na watu wengi wamekuwa wakiwavutia kutokana na kwamba utunzaji katika uandishi wake ule wa muziki wa aina ya Bongo Flava na ile aina ya muziki ule wa Kisauzi wa mapiano. Tunaonyesha wazi kwamba wazungu wengi wamekuwa wakimfuatilia kweli kweli Harmonize kuliko msanii mwingine yote kutoka hapa Bongo Dar es Salaam au kutoka Bongo Tanzania. Tunaona wazi kwamba hata Diamondplatnumz na Alikiba wanakuwa wanadolola ama wanakuwa wanapungua ukasi kwa uwezo ule wa Harmonize ambao wanaonyesha wazi kabisa katika nchi zile tofauti tofauti za mabara tofauti tofauti katika dunia hii ya kizazi kipya. Hivyo basi tunaonyesha wazi kwamba Harmonize kwa sasa hivi anafanya vizuri kweli kweli na anazidi kuikilisha Bongo Flava katika kona tofauti tofauti za pande za dunia. Hivyo basi siku ya jana bwana amekuwa akipost picha na picha hizi zimekuwa zikisambaa kweli kweli katika mitandao ya kijamii kuonyesha wazi kwamba amevaa nguo t-shirt ya njano na pensi ya njano, lakini ile picha ukiangalia kwa upande wa kushoto unaweza kuiona kwamba ndani ya ile ya t-shirt yake ya njano kuna maneno yameandikwa I and copper la na akimaanisha na mwishoni akimalizia na you akimaanisha kwamba I love you. Lakini kwenye ile picha ambayo nimezungusha duara hapo, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba kuna picha ya mtoto wa kike. Sasa hii picha ya mtoto wa kike watu wengi wamekuwa wakishangaa kweli kweli kuona Harmonize amevaa picha ya mtoto wa kike alafu chini kuna maneno ambayo yameandikwa kwamba I love you, ikionyesha wazi kwamba ile picha ambayo ina reflect kwamba ni mtu ambaye anampenda kweli kweli katika maisha yake katika nchi ya Marekani. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kuona wazi kwamba watu wengi wamekuwa wakitofautisha kwamba hii picha ambayo imetoka katika t-shirt ya Harmonize ni picha ya Sala, na baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba ni ile picha ya yule mrembo wa Kinyarwanda ambaye anafika kwa jina la Yobo. Lakini watu wengi wamekuwa wakichanganya nani huyu zaidi kwamba ni Sala TZ ama ni Yobo kutoka yule nchini ya Rwanda. Sasa jibu ambalo nakupa hapa ndio jibu sahihi, ikionyesha wazi kwamba yule ni nani na ni nani katika ambaye yupo katika t-shirt ile ya Harmonize. Sasa jibu ambalo lipo hapo ni kwamba baada ya kuvaa picha hiyo watu wengi wamekuwa wakionyesha wazi kwamba watu wengi wamekuwa wakisema kwamba yule ni Sala, na ukiangalia majority ya watu watakwambia kwamba yule ni Sala TZ, lakini sio mrembo mwingine yoyote ambao unamfahamu katika mahusiano ya Harmonize. Sasa jambo ambalo limetokea bwana kuonyesha wazi kwamba hata Sala mwenyewe TZ amekuja akitoa maneno yake kuhusu picha hii ambayo ikiwa ikisambaa kweli kweli katika mitandao ya kijamii, kuonyesha wazi kwamba watu wengi wanasema kwamba Harmonize amevaa t-shirt ambayo ina picha ya Sala TZ na akaandika maneno hayo kwamba I love you. Lakini Sala mwenyewe TZ amekuja kusema kwamba hivi, I don't think that is me. Umeona bwana, yani ameishia hapo tu, ameandika kwamba I don't think that is me, yani akimaanisha kwamba sifikiri, sidhani kama mimi ndiyo yule kwenye picha ya t-shirt ya Harmonize. Sasa kiukweli ni kwamba ile picha ya Harmonize ni kwamba sio mwenyewe Sala, yani yule ni mtoto wa kike mwingine kabisa tofauti na Sala, wala sio yule mdemu wa Kinyarwanda Yobo ama Elizabeth Yobo. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakichanganya kwamba wakisema kwamba yule ni Elizabeth Yobo ama atakuwa ni Sarah TZ, lakini kwa majibu yeye mwenyewe Harmonize amesema kwamba yule sio mtu yoyote ambaye ashaikuwa date naye katika mahusiano yake ya hapo nyuma na sasa hivi ambayo anakuwa date naye. Lakini ni wazi kwamba ile ni picha mtoto wa kike, ikionyesha wazi kwamba ni picha tu ambayo amekuwa ameipenda yeye mwenyewe kama yeye, lakini haimaanishi kwamba yeye ni yule ni mpenzi wake ambaye yupo katika naye mahusiano katika sasa hivi. Inaonyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kuweka wazi hiyo swala kutokana kwamba zimekuwa picha nyingi zikionyesha wazi kwamba yule atakuwa ni Sara na atakuwa ni Sara katika ile swala la t-shirt ya Harmonize. Lakini ukweli ni kwamba yule sio Sara wala sio mpenzi wake Harmonize kwa sasa hivi, wala sio wa zamani wala sio wa sasa hivi. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize mwenyewe amekiri na kusema kwamba yule ni mtu tu wa kawaida ambaye yeye mwenyewe mfahamu, ila tu ni t-shirt ambayo yeye ametoka kuipenda na aweza kumechisha kutokana kwamba amevaa pensi ya njano, na basi inabidi apige na t-shirt ya njano ili mambo yaweze kuwa fresh na mambo yaweze kuwa bora bomba kweli kweli kwa upande wake. Lakini kwamba kwa sababu kuhusu swala la picha la mpenzi wake sio kweli, na kwamba watu wametoa hofu hiyo kwamba wakawa wakijua kwamba yule sio mpenzi wake wala sio mtu ambaye yupo katika mahusiano naye katika sasa hivi wala katika baadaye katika nchi ya Marekani. Yeye anafanya kazi na kazi inaendelea kweli kweli kwa upande ule wa Harmonize. Hivyo basi watu wakae mkao kula na kusubiri kwamba show yake inayoenda kufanyika pale katika jiji lile la New York City siku tarehe 1 mwezi huu wa 10 katika mwaka 2021. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize yeye kama yeye hajaonyesha mpenzi wake sasa hivi mpaka amefika katika nchi ya Marekani, hajaonyesha mpenzi wake halali ama mpenzi wake ambaye yuko naye katika sasa hivi katika mahusiano yake. Lakini inaonyesha wazi kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakiungaunga picha na kusema kwamba kuna mpenzi mara Yobo, mara Sarah TZ karudiana naye, mara Kajala Frida. Lakini ukweli ni kwamba kwa sasa hivi Harmonize hayuko katika mahusiano yoyote katika nchi ile Marekani. Yeye ameenda kufanya kazi na kazi zinaendelea kwa upande wake ule wa Harmonize na upande ule mzima wa Konde Gang Music Worldwide. Hivyo ni wazi kwamba yeye na Ibra kazi ambao wameenda kufanya kule katika nchi ya Marekani ni tour tu. Basi masuala ya mahusiano wala wao wahusiki nayo kabisa. Wameenda kule kutafuta pesa na wameenda kule kufanya show na kuonyesha watu mashabiki wao kwamba wameenda kufanya kazi na kazi iendelee kwa upande ule wa Harmonize na upande mzima wa Konde Gang. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha nayo toa comment yako kuhusu swala hili. Wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa watu baadhi kufikiria kwamba yule ni Sarah TZ ama ni Yobo yule dada wa Kinyarwanda? Ama wewe upande wako unaonaje, ni kweli ni Sarah TZ ama yeye Harmonize kaficha ficha tu? Hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili. Wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwamba yule kweli ni Sarah TZ ama Yobo ama ni nani ambao wewe unamuhisi kwa uelewa wako? Tuambie katika comment section hapo, tutasipitia tuone je, ni mawazo yako ni sahihi ama sio sahihi, na pia vile vile tutaenda kuzungumza katika comment section kama ni sahihi au sio sahihi. Bwana, hivyo hakikisha unadondosha comment yako kwenye comment section hapo, sasa tutaenda kuipitia, tutaenda kuisoma wote ili maji tujue ni nani katika picha ile ya Harmonize katika t-shirt yake ile ya njano. Na pia vile vile nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba siku tarehe 1 mwezi huu wa 10 ndipo atakapohamia katika jiji lile la New York City katika nchi ya Marekani katika show yake ile ya Harmonize World Tour. Basi watu wakae mkao kula na watu wakae tayari na kupata burudani kutoka kwa Harmonize na kutoka kwa familia nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Hivyo basi hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili la Sarah TZ ama swala la picha ya Harmonize katika t-shirt yake, na pia vile vile hakikisha like una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo ndipo subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe na kupata habari zote za hapa town, na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi nakuja na El Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.